Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania leo tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, na bila shaka tunamfahamu Clifford Mario Ndimbo ambaye huyu ndio ofisa habari wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo ambavyo ninakusomea. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumuhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imeweza kupatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu toleo la mwaka 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayocheza Ligi Kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kubwa kuhusiana na Tuisila Kisinda ambaye tayari ameweza kupata leseni na kwa namna hiyo ni kwamba ataichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole ambaye huyu ameweza kujiunga na timu ya Wakiso Giants ambayo inashiriki Ligi Kuu ya Uganda na tayari TFF imeweza kutoa ITC kwa ajili ya Lazarus Kambole. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.